Assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amina. Ndugu wapenzi Waislamu, kina mama, kina dada mnaonisikiza, kwa hakika watu sisi wote ni wachungaji na sisi wote ni walenzi, na wenye bado hawajafikia kuwa walenzi bado watakuwa walenzi. Ni vipi utalea watoto wako? Ni vipi utalea familia yako baada ya kufunga mashule na kuandaa watoto wenu kuondoka kwenda ushago, kuondoka kwenda kusherekea sikukuu, kuondoka kwenda kutembelea wazazi, watu wa mbalimbali, lakini mkasahau kuwa ya kwamba baada ya hayo hauzingatii mazingira ya mtoto yako, ataishi vipi katika dini ya Mwenyezi Mungu, malenzi yake yatakuwa aje. Kwa hakika watoto wa saa hizi kwa sababu ya malenzi mbaya, malezi ambayo si mazuri, watoto wameharibika wakiwa kama wangali wachanga. Kwa sababu hawa watoto mizizi ya ule muti uliozaa mtoto, mizizi yake ama muti huo wa kuzaa yale matunda ndio mbaya. Kwa hakika wewe kama mzazi ndio mzizi ama ndio muti wa kuzaa yale matunda ambayo ni watoto. Na watoto hao kazi ni kuzaa, lakini malezi tunasema Mungu mwenyewe atawalea ama wale dunia ndiye itawalea. Unakuta mtoto kama wewe mzazi, hata ukipanda muti, muti huo lazima utengeleze, utoe ndani nyasi, utoe ndani uchafu. Lazima ukipanda mmea lazima uweke ndani mbolea na kutengeleza na kutoa viuchafu uchafu kwa kile kimea ulichokipanda, ili kesho hii kiweze kuwa vizuri, mmea huo awe mmea ambayo atakuzalia matunda bora. Na mtoto ni mfano wa mmea. Usipopalilia na kutengeleza na kumweka ndani mbolea, kumweka ndani tabia njema, mwishowe hakuna matunda utavuna katika huo mmea, isipokuwa huo mmea anaweza akazama, akakosa kuzaa matunda bora, akakosa kuzaa mbegu mzuri. Ndipo tunajaribu kusisitizia kama nyinyi wazazi, ni vipi utamlea mtoto wako awe ndio mtoto bora, awe mmea bora. Mtoto huyu anapozaliwa, amezaliwa, wewe ndio mzazi, ndio mlezi wake. Umnyonyeshe, umlinde mpaka afikie umri wa kujitegemea yeye mwenyewe. Lakini Inafikia wakati mtoto anapofikisha umri wa miaka 4, 5, 6, unaanza kusema huyu mtoto amekushinda kulea. Ni sababu gani inayofanya mtoto akushinde kulea? Ni malenzi yake ndiyo malenzi mbaya. Mtoto anazaliwa hajui chochote. Mtoto anazaliwa ndani ya kifua chake hakuna uchafu wowote. Mbali uchafu anaupata hapa duniani, uchafu anaupata hapa hapa kutoka aidha kwa nyinyi wenyewe wazazi ama kule nje. Lakini mtoto ukimlea kutoka chini, umemnyorosha kama vile unaweza nyorosha samaki angali mbichi, mtoto naye huwa anapozaliwa akalelewa anakuanga bado mbichi, hajakauka bado. Lakini ukimwacha ule mtoto akauke, afikie umri wa miaka 15, 18, huyo mtoto itafika wakati atakuwa ashakauka na atakushinda wewe kama mzazi kumuongoza na kumlea na kupata malezi bora kutoka kwa wazazi wake wawili. Mwishowe atakushinda kulea, itakuwa ni vigumu zaidi kumlea huyo mtoto. Lakini ndugu wapenzi mnao nisikiza, kabla tujaendelea, tujasonga mbele, msisahau kusubscribe, msisahau kulike na msisahau pia kushare na kufikishia wengine ujumbe huu. Ni vipi huyu mtoto atalelewa? Malezi gani unaweza ukapatia huyu mtoto alelewe kutoka chini, ajue, awe na tabia njema, awe mtoto mwema. Saa hizi unakuta kama wazazi wamezaa watoto, mtoto anapofikisha umri wa miaka 5 afikie nyakati za kwenda shule, utakuta mzazi anaachilia mtoto wake kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu amemjalia fedha, anachukua yule mtoto anaanza kumpeleka boarding, anakaa kule shule, anapata malezi chafu kutoka kwa wanafunzi wenzake, anapata malezi mbaya. Unakuta mzazi amezaa mtoto, anang'ang'ana mtoto wake awe na elimu ya kizungu, ajifundishe elimu ya kizungu ambaye hiyo elimu itamfaidisha hapa duniani peke yake. Lakini kwa hakika elimu, kama wewe mzazi unayong'ang'ana kufundisha mtoto wako, unabambana mtoto wako ajue kizungu, na kwa hakika mzungu ana shida, ana haja na wewe, lugha ni yake, anakulazimisha wewe ujifundishe ili uweze kupata manufaa ndani yake hapa duniani, akitambua kuwa ya kwamba siku ya kiyama hakuna faida yoyote. Unakuta unang'ang'ana, unapeleka mtoto kwa shule za kizungu, lakini mtoto katika shule za kizungu hakuna malezi bora anaweza akapata kule katika shule za kizungu, isipokuwa anapofikisha ama anapofika grade 6 kwa miaka, labda ako na miaka 10, miaka 5, kile anachokifundisha zaidi ni tabia mbaya, malezi chafu, vipi anaweza akajilinda. Anafikia miaka 5, miaka 6, miaka 7, yeye naye anajua vipi ataweza kupata mimba ama kujikinga na mimba, na hajafikia umri ya kusoma tabia kama hizo. Lakini malezi bora ni yapi? Malezi bora kama we mzazi unapozaa mtoto, mzazi wewe mwenyewe unaposhikamana na elimu ya Mwenyezi Mungu, elimu ambayo mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyetuachia ili tuweze kujifundisha kutoka kwake, elimu ambayo alikuwa anafundisha watu wake, elimu aliyokuwa anafundisha masuhaba wake, elimu aliyokuwa anafundisha wake zake, elimu aliyokuwa anafundisha jamii zake, elimu aliyokuwa anafundisha familia zake. Ni elimu anayofundisha watoto wanatoka chini wanamjua Mwenyezi Mungu. Lakini sisi saa hizi kupigania dini na kupigania elimu ya Mwenyezi Mungu tunaona ni vigumu kwa sababu haina manufaa hapa duniani, lakini elimu hiyo kwa yule Mwenyezi Mungu ambaye amemjalia kufahamu elimu hiyo iko na manufaa zaidi, iko na manufaa bora hapa duniani na siku ya Kiyama. Elimu hii itakuwa na manufaa kiaje? Unapozaa mtoto wako akafikia umri wa miaka 3 ameanza kuongea, ni vyema mtoto wako ukamfundisha lugha bora, lugha ya Mtume, ukampeleka madrasa akajifundisha lugha ya Mtume, na huyo mtoto anatoka chini akijua jinsi ya kuswali, akijua vipi wanaweza ombea mtu aliye dhaifika au mgonjwa. Anatoka chini mtoto akiwa na malezi bora, kwa maana kule madrasa hakuna tabia ambayo watafundisha mtoto tabia mbaya, tabia za kuingiliana akiwa bado yeye ni mtoto mdogo hajafikia hiyo stage. Lakini unakuta kama wazazi tunasikia ama tunakuwa na ile kitu tunayo uvivu. Uvivu inakuja inakuwa upande wetu, tunasikia ugumu na uvivu kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Kupigania dini ya Mwenyezi Mungu na kupeleka watoto wetu shuleni za kimadrasi, juu tunajua madrasa hakuna manufaa kwa hao watoto. Ndiyo hata ukiwapeleka wale watoto, mnajuanga kama nyinyi wazazi, unapopeleka mtoto kule shule ukaitishwa pesa kidogo kama 1000, shilingi 500, 300 ya madras peke yake, unasikia ugumu kutoa, ukisema na hawa naye walimu kweli hawa wamezidi. Lakini elimu ya kizungu kozi unajua kuna manufaa hapa duniani peke yake, itafanya mtoto yako apande ndege. Elimu ya wazungu itafanya mtoto yako akuwe tajiri, ama itafanya mtoto wako aende nje naye pia aongeeko lugha ya kizungu. Unabambana vipi mtoto wako ataongea kizungu? Na kwa hakika ukipata wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia pesa wakapeleka watoto wao wanaanza kuongelesha kizungu, unakuta mtu ni Mswahili lakini mtoto anamwongelesha kizungu akiwa mchanga. Mtoto ako na umri wa miaka 3 lakini anaanza kumfundisha kizungu, na yule anayemfundisha kizungu kwa hakika ni mzazi ambaye ni Muislamu, ambaye ni shekhe, ambaye ni haji, ambaye ni mufti, ndiyo anaongelesha mtoto yake kizungu, lakini hana nafasi ya kuongelesha mtoto wake ile lugha ya Kiarabu, lugha ambaye ni ya Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye alituachia hiyo lugha ambaye imesambaa ulimwengu mzima. Kwa manabii wote wamekuwa wakizungumza lugha hiyo kumsabihi Mwenyezi Mungu. Mtoto anafahamu kumsabihi ama kumsifia mzungu, lakini ukimwambia akutajie tu sifa za mtume, hata kama ni moja peke yake, mtoto hafahamu chochote. Ni vyema kama sisi wazazi tujue vipi tutalea watoto wetu, tujue vipi mtalea familia zenu, ili watoto wenu watoke chini wakiwa wako na tabia njema. Mzazi unalea mtoto kwa malezi mabaya, Kwa sababu amezoea malezi ya wazungu. Mtoto anatoka chini akiwa na tabia chafu, akiwa na tabia mbaya. Malezi yenyewe kama we mzazi kwa mtoto ni mbaya, mavazi unayoyavaa kwa watoto wako ni mbaya. Wewe mwenyewe unasikia ugumu wa kuchukua mtoto wako kumpeleka madras. Madras mtoto atatoka chini akiwa mtoto anajua vipi Muislamu anavaa mavazi ya Kiislamu. Watoto lazima akitoka chini anaelewa mtoto lazima ujistiri, ustahiriwi kuonesha viungu vyako vya uchi nje ya uso wa dunia. Lakini saa hizi mtoto anatoka chini akiwa mchanga, mtoto anajua kuvaa trouser, wa mtoto msichana anajua kuvaa long, mtoto kijana anajua kuvaa fitting, mtoto kuvaa mavazi ya kubana, mtoto kijana anajua kuvaa trouser ambayo imechanachanwa ya kumuasi, mavazi ambayo ya kumuasi Mwenyezi Mungu na kupinga amri za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoto anaamka chini kama anajifunza jinsi ambavyo watu wanaingiliana, tabia zake ni chafu. Mtoto anajua vile wanatembea uchi. Mtoto anatembea kama ni mtoto wa kike, anatembea anajua watoto wa kike ni kudunga matroza, ni kuvaa malongi, mavazi ambayo ya kumweka uchi na kuanika kifua nje na kaa kama mbao. Unakuta naye amejifundisha kutoka utotoni, anajua watu wanavaa nguo inafika hapa. Wewe mzazi mwenyewe una aibu, una adabu, unapoenda kwa duka unanunulia mtoto vazi na kumletea ati hili ndilo vazi lako la kusherekea siku ya Krismasi, la kusherekea siku ya Idi, vazi ambalo ni nusu uchi ya mtoto yote iko nje. Mtoto anatoka chini akijua haya mavazi ndiyo mavazi bora, kwa sababu ndiyo nimelelewa nayo, ambaye atakomaa nayo akilini akijua haya ndiyo mavazi bora kutoka kwa malezi ya wazazi mnaolea watoto wenu. Ni vipi kama wewe mzazi unastahiliwa wewe mwenyewe uweze kubadilisha muonekano wa maisha yako ama muonekano katika familia yako? Wewe mzazi mwenyewe, kama wewe mama unayelea familia yako, unayelea watoto wako, ni vyema wewe mwenyewe kama mama uwe ndio mwalimu, uwe ndio ubao ambao watoto wako watajifundisha kutoka kwako. Ubao bora, ubao safi, ubao ambao utakuwa ni ubao mzuri ambayo familia yako itakuwa inajifundisha kutoka kwako kama wewe mama mzazi. Wewe mama mzazi, ni vyema kama wewe mama wa kike, mama unayezaa mtoto, ni vyema kama uko na watoto, kitu cha kwanza ubadilishe muonekano na mavazi unayoyavaa mbele ya watoto wako, mavazi ambayo unavaa mbele ya familia yako, mavazi unayovaa nje ya uchi wa dunia. Ni vyema kama wewe mzazi uwe ubao bora ambao watoto wako watajifundisha kutoka kwako. Wewe mzazi unayelea wale watoto, ni vyema ukavae vizuri, ukajistiri, na mtoto wako ujue jinsi ambavyo hata kama hutamstiri, lakini mtoto atatoka chini, kwa sababu wewe ndio ubao, atakuwa anajifundisha kutoka kwako, akijua wazazi wangu wanavaa hivi, na hivyo hivyo ndivyo atajifundisha mpaka siku za kuondoka hapa duniani. Lakini usitarajie we mzazi unavaa vibaya, mtoto atakuwa avae vizuri, na haya hiyo hiyo tu ndio tabia ambayo alikuwa anajifundisha kwa ubao wako, na wewe ndio mwalimu, na wewe ndio kiongozi mwenye familia yako. Utarajie kuna mtu atakunyorosha mtoto wako, ama utatarajia ule mtoto atapelekwa shule la madrasi kama amekomaa na tabia zake aweze kurekebishwa na walimu wa kule shule. Mwalimu bora ni wewe mzazi Unayezaa mtoto wako, na mwalimu wa pili ni madrasi, inakusaidia kama we mzazi kukunyoroshea mtoto, na mwalimu wa madrasi ni kukusaidia kama we mzazi ama kukusaidia mtoto wako awe ni mwenye kufahamu mambo mengi zaidi yenye we mzazi mengine hauyajui na mengine unayajua. Ni vyema lazima mtoto wako umtafutie elimu bora, na elimu bora hapa duniani ni elimu ya Kiislamu, elimu ambayo mtume mwenyewe alikuwa anateswa akipigwa kwa ajili ya kusoma. Ikra bismi rabbik, soma kwa jina la Mola wako. Alipigwa na akatandikwa na akauliza, nitasomaje na mimi sijaienda shule? Nitasomaje na mimi sijai someshwa, sijai fundishwa? Anapigwa, analazimisha, anaambiwa soma. Hiyo dini pia nasi inafaa tupiganie dini ambayo iliyosababisha mtume akapigwa nyaunyo, akacharazwa kwa sababu ya elimu tu. Kwa hakika, jaribu kama wewe mzazi kumpatia mtoto wako elimu ambaye itamjenga. Ni vyema mtoto wako akapata elimu ya mtume kuliko awe mwenye kupata elimu ya wazungu. Elimu ya wazungu ina faida hapa duniani, lakini usisahau kuwa ya kwamba kama wewe mzazi naelewa, unafahamu kuwa ya kwamba elimu ya kizungu inasaidia mtoto wako kupanda ndege, inasaidia mtoto wako kupata kazi. Mnajua kuwa ya kwamba kila kitu hapa hivi duniani ama kwa maisha ya kisasa lazima uwe na elimu ya kizungu ndio uweze kufanikiwa. Lakini naye kama wewe mzazi usisahau kuwa ya kwamba Mwenyezi Mungu riziki yako mshaagiriano ukiwa kwa tumbo la mama yako, ukiwa kwa tumbo la mzazi wako, ukiwa na umri wa miaka, ukiwa na umri wa miezi 4, mkaagiri na Mwenyezi Mungu alipopuliza moyoni mwako kukuwekea uhai, mkaelewana na mkaagiri kuwa ya kwamba riziki yako itakuwa hii na hii. Kwa hakika hata ukija hapa duniani bila ya kusoma elimu ya kizungu, unaweza ukaishi maisha bora kuliko yule aliyejitika degree, mwenye aliyevaa madigrii na diplomas za masomo yote ya kizungu. Wewe usiye kuwa na elimu yoyote ya kizungu unaweza ukatajirika kuliko yule aliyesoma masomo yote hapa duniani, chuo zote amepitia. Unaweza ukatajirika kwa sababu utajiri wako, mali yako mshamalizana kuagiri na Mwenyezi Mungu, si kwa katika tumbo la mzazi wako. Tafuta elimu bora ambaye elimu itakusaidia hapa duniani, itakusaidia kama wewe mtoto uwe na malenzi bora. Peleka mtoto wako shule atafute elimu bora ambaye itamsaidia kesho hii, naye anapopata familia yake ajue vile anaweza akalea familia yake iwe ni familia bora kwake. Na pia mtoto huyo unapompatia elimu ya dini ya Mwenyezi Mungu, mtoto atatoka chini akijua Mwenyezi Mungu ni nani, atakuwa na mfahamu kwa undani zaidi, na atajua kabisa mtu anastahiliwa tabia zote za kimaisha ya mwanadamu ziko katika ndani ya dini ya Kiislamu. Tabia bora, tabia njema, tabia ya kuvaa, tabia ya kimaendeleo, tabia ya maisha, tabia ya ndoa, tabia ya kila kitu iko ndani ya dini ya Kiislamu. Na sio kuwa Muislamu ndio kuonesha kuwa ya kwamba wewe ndio utakuwa na tabia njema. Kuwa Muislamu na umalize uende ukatafute masomo, uende ukatafute elimu bora ambayo itakusaidia hapa duniani na siku ya Kiyama, ili uweze kufahamu mengi zaidi kumuhusu Bwana Mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu, kina dada, kina mama, wazazi, nashukuru kwa kunisikiza. Jaribu sana. Juzi hapa siku ya Sunday tumekuwa na sherehe za watoto kule shule. Watoto waligraduate. Usikize vile watoto walikuwa wanajifundisha na kusoma Qur'ani, sauti bora, sauti mzuri. Ni vyema pia nawe kama utakuwa unakaa mji huu wa Kitengela hapa katika msikiti wa Hakan, kimbiza mtoto wako kule msikitini aweze kupata madrasi bora. Madrasi yote wanafundisha, madrasi ya Kiarabu na Kizungu yote, elimu ya Kizungu na elimu ya Kiislamu. Mtoto ameelimishwa elimu zote, wanasomesha mtoto wako. Mtoto wa miaka 5 utafikiria miaka 5 utafikiria ni mtoto ambaye ni wa miaka 40 ama miaka 100, kwa sababu ukiangalia elimu inayotoka kinywani mwake ni elimu bora. Mtoto ukisikiza sauti ya Qur'ani ni sauti bora kwa Waislamu, kwa waumini, hadi paka wale wazazi wenyewe hawaamini kuwa ya kwamba hao ndio watoto wao waliowazaa hao wenyewe. Ni vyema ukakimbize mtoto wako kule aweze kupata elimu bora, umpeleke madrasi yoyote ambaye uko karibu naye. Na kama mtoto wako unataka apate manufaa zaidi, najua lazima mng'ang'anie na mbalance upande zote. Tafuta, kuna shule za Kiislamu zinazofundisha masomo elimu ya Kizungu na elimu ya Kiislamu. Ni vyema ukapeleke mtoto wako akajifundishe hizo elimu, na elimu bora ni elimu ya mtume wetu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bila elimu ukiwa hapa duniani kwa hakika elimu ya Kiislamu itakusaidia hapa duniani, manufaa yake inakujia hapa unapokuwa fukara, lakini uwe unatambua dua ya kujiombea Mwenyezi Mungu atakutajirisha. Ukifahamu kusoma dua ya kwa lugha ya mtume wetu, lugha ambazo tuliachiwa tuweze kujifundisha, na dua tulizo mtume alizo tuachia tuweze kujifundisha kutoka kwake, ili tujifundishe hizo dua zinatusaidia sana na huwa zina matunda bora kuliko vile wewe unapodhaifika kidogo, unaposhikwa na unyonge, sheitani anapokujaribu na umaskini, unaanza kuhangaika na umevaa madigrii na madiploma na hakuna kitu itakusaidia. Lakini kama wewe umejifundisha elimu ya Kiislamu, elimu ambayo mtume wetu alituachia, elimu hiyo itakusaidia wewe unapoteka nyarwa na ufukara, unapozidiwa na ufukara, umaskini, unyonge, maisha magumu, unapo hizo dua tulizoachiwa, ukienda shuleni ukajifundisha itakusaidia zaidi na Mungu atabadilisha maisha yako. Na hiyo uwezo ukajifundisha ukajifundishia kwako nyumbani, ni vyema ukaenda ukatafute elimu bora, iko kule misikitini, iko kule madarasani. Ni vyema ukapeleke mtoto wako ajifundishe dua bora. Kesho hii atakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kesho hii atakuswalia katika msiba wako, mtoto wako ndio atakuswalia katika msiba wako. Mtoto wako ndio atakuwa kila kitu, mtoto wako ndio atakuzika, mtoto wako kesho hii ndio atakuwa ndio bora kwako, kwa sababu utakuwa umempatia elimu bora ya kukusaidia. Mtoto huyu anapoenda madrasi atafundishwa vipi unapoombea mzazi wako akiwa kaburini, vipi unaponyanyua mikono kumwombea mzazi wako dua akiwa hapa duniani, vipi utamwombea mzazi wako Mwenyezi Mungu amzidishie umri hapa duniani, vipi utaombea mzazi wako, vipi utamwombea mzazi wako Mwenyezi Mungu aweze kumuondolea madhambi yake aliyetenda ujanani. Hizo dua zote usifikirie utaenda kwa shule ya kizungu uende ukajifundishe kule elimu ya kizungu, utafundisha hayo jinsi ya kuombea wazazi wako, bali hayo yote utayakuta kule madarasani, kule kwa shule za Kiislamu.
Ni vyema ukaende ukakimbie mwaka wa Kiislamu ama mwaka wa kawaida unapoanza ama watoto wanapofunga shule, ni vyema ukapeleke mtoto wako akajifundishe elimu, ama ni vyema ukapeleke mtoto wako katika shule za Kiislamu. Shule zote za Kiislamu, shule za Kiislamu ziko ili watoto wako waweze kupata elimu bora, watoto wako wajue vipi mtu anastahili kujistiri, vipi mtu anastahili kuswali, vipi mtu anastahili kujiombea, vipi mtu anaposhikwa na majini, anaposhikwa na ufukara, ni aya gani anazotumia kusoma ili aweze kuepukana na visirani, ili aweze kuepukana na majini, ili aweze kuepukana na mikosi na visirani zote. Hayo yote awezi akapata elimu kutoka katika shule za kizungu, bali hiyo elimu inapatikana kule madarasani ya Kiislamu. Mtoto atoke chini akijua kuwa ya kwamba Subhanahu, Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mwenyezi Mungu ametakasika. Lakini nyinyi kwa sababu mmeachilia watoto wenu kama nyinyi Waislamu, mtoto anaenda kujifundisha elimu ya kizungu kule shule, mtoto anatoka kule anajua kwaya ya kumuasi Mwenyezi Mungu, anaenda kuimba wimbo za kumkufuru Mwenyezi Mungu, anaenda kujifundisha Mungu kwa utatu. Mtoto ni wa Kiislamu lakini anajua Yesu ni Mungu. Mtoto wa Kiislamu lakini anajua Mungu ni watatu. Subhanallah. Kwa hakika kama wewe mzazi umepotea, na kama wewe mzazi umepata hasara katika uzao wa mgongo wako. Umepata hasara kubwa, hasara kubwa, umepata hasara hapa duniani na siku ya Kiyama. Hakuna mazao yoyote ambayo utavuna hapa duniani na siku ya Kiyama. Ni vyema ukapeleke mtoto wako, ufundishe mtoto wako akitoka utotoni ajue Subhanahu ni Mwenyezi Mungu mmoja, ametakasika, hakuna kitu chochote kinachofanana naye, hakuna mshiriki yoyote anayefanana na Mwenyezi Mungu. Na akaye akitoa ajue ashhadu alla ilaha illa Allahu wahdahu wala sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadani abduhu wa rasuluhu. Ajue ni mtume tu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume yoyote, mitume wote ni mitume ya Mwenyezi Mungu, bali mitume sio Mungu wala sio miungu ya kuabudu. Ni vyema mtoto wako ukampatie elimu kama wewe mzazi. Chunga kama wewe mzazi usije ukapata hasara hapa duniani na siku ya Kiyama. Na ni heri upate hasara hapa duniani lakini siku ya Kiyama upate faida. Ni heri mtoto wako akose elimu ya kizungu upate hasara hapa duniani, lakini apate faida siku ya Kiyama akiwa na elimu ya Mwenyezi Mungu aliyotuhakikishia ni elimu bora tuweze kujifundisha kwake. Ni heri uwe maskini hapa duniani lakini siku ya Kiyama uwe tajiri wa peponi, kuliko uwe bosi wa motoni. Ni heri uwe mlinzi wa peponi. Jua vile kama wewe mzazi, ni vipi utapatia mtoto wako elimu bora, ni vipi utamlea mwanao uweze kumpatia elimu bora, uweze kufundisha mtoto wako ajue vipi watu wanaswali. Mtoto wako umfundishe ibada. Wewe mzazi ndio ubao, pia wewe inafaa uwe na tabia njema katika familia yako. Kama wewe mzazi, inafaa pia umtaje sana Mwenyezi Mungu katika familia yako. Inafaa uwe mzazi bora kama nyinyi wazazi wa wawili. Kama wewe baba, inafaa uwe kiongozi bora kwa familia yako, uwe kiongozi bora kwa mkeo, uwe kiongozi bora kwa familia yako.
ujue vipi utamlea mkeo, na ujue vipi utalea wanao. Wewe ndio utakuwa kiongozi, na siku ya Kiyama utaulizwa ni kipi ulichokiongoza. Kila mmoja hapa duniani ni kiongozi na atakuja kuulizwa juu ya vile alivyoviongoza. Ni vipi ulivyoviongoza, uliviongoza aje? Wewe kama baba hauswali nyumbani kwako, na wewe ndio baba unajua kuvaa kanzu vizuri, unajua kuvaa kofia, wewe ndio shekhe, wewe ndio haji, wewe ndio mwalimu bora kule msikitini, lakini nyumbani kwako ibada hamna. Nyumbani kwako wewe kama baba hauswali, alafu unatarajia mtoto akiwa mtoto mdogo ajifundishe kwako. Ukimwambia aenda aswali kama wewe ndio nafaa kuongoza mtoto, umfundishe vipi wanaweza kutawadha, uweze kutawadhisha mtoto wako, umwambie tuswali hivi, mtoto aweze kujifundisha kwa ubao wako, kwa sababu wewe ndio ubao wa mtoto wako. Wewe ndio elimu bora kwa mtoto wako. Wewe ndio utakuwa mfano kwa mtoto wako. Wewe ndio utakuwa mfano kwa familia yako. Wewe ndio utakuwa mfano kwa mkeo. Wewe ndio utakuwa mfano kwa jamii yako. Na wewe ndio utakuwa kiongozi kwa kila kitu unachokiongoza. Ni vyema kama wewe mzazi pia ushike ibada ya Mwenyezi Mungu, ujifundishe elimu, ni vipi utalea watoto wako, ni vipi familia yako itapata elimu bora ambayo itakuwa na manufaa hapa duniani. Ama basi kwako utaona ni kama ni hasara hapa duniani, lakini jua ni vipi watapata elimu ambayo itakuwa na faida siku ya Kiyama. Wewe kaa ungojee siku, wewe kaa ungojee elimu ya kizungu wafundishe mtoto wako vipi atakuja kuulizwa kaburini, man rabbuka, man kitabu. Kaa tu wewe mwenyewe tu ujue tu mtoto wako. Wewe kaa tu, peleka mtoto ajifundishe elimu ya kizungu bila elimu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hakika huo ni msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba hapa duniani na siku ya Kiyama. Jua kama wewe mzazi, vipi utamlea mwanao, vipi mtoto wako atapata elimu ya dini, vipi mtoto wako atakuwa na tabia njema, vipi watoto wako watakuwa ni watoto wenye tabia bora hapa duniani na siku ya Kiyama. Vipi watoto wako watajifundisha elimu ya kumsabihi Mwenyezi Mungu, vipi watajifundisha elimu ya kumsifia mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, vipi watapata elimu ya kumfundisha na kutambua kuwa ya kwamba Bwana Yesu Kristo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni vipi huyo mtoto atajua kuwa ya kwamba Yesu sio Mungu, Yesu pia yeye naye ni mtumwa kama vile Nabii Muhammad aliyekuwa mtumwa kwa watu wote ulimwengu kote. Ingawa Yesu mwenyewe anakana yeye si mwana wa Mungu wala yeye sio Mungu, na hakuna mahali amesema mimi ni mwana wa Mungu, bali wale wanaokufuru, waliokufuru na kupinga dini ya Mwenyezi Mungu na kupinga elimu yake Yesu, hao ndio waliomsingizia kuwa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hao ni wale wazungu waliopinga mambo ya elimu ya Kiislamu, waliopinga lugha ya mtume, wakapinga, ndipo walipotengeleza lugha ya Kizungu. Na kwa hakika hao ndio waliokufuru na wakazama hapa duniani, na siku ya Kiyama wataingia motoni na wanangojea adhabu ya Mwenyezi Mungu iko juu yao. Hao ndio waliohangaisha Yesu na kumhangaisha wakitafuta kumuua, kwa sababu amewaletea ukweli ulio wazi, akiwaambia kwa hakika muachane na mambo mabaya, kwa hakika mimi ndiyo njia, mjifundishe kutoka kwangu, kwa hakika mimi ndiyo njia, na hakuna njia nyingine ya kuwafikisha kwa Mungu bila ya kupita kwangu. Hakuna yani matendo bora ambaye ingeweza kuwafikisha wazungu na watu wote kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kujifundisha kwake. Hakuna elimu bora ambaye Yesu aliyokuja nayo Wangeweza kujifundisha waweze, ili iwe ndiyo njia bora, tabia bora. Hiyo ndiyo ilikuwa tabia bora ambaye Yesu alikuja nayo. Ndipo Yesu alisema mjifundishe kutoka kwangu. Na kwa hakika msipojifunza kutoka kwangu, ni sana vile mtoto utamwambia mtoto, mimi ndiyo njia ya kukufikisha mahali uendapo. Mimi ndiyo njia ya kukufikisha ni wapi unaelekea, yani ni wapi unaelekea mwisho wako. Yaani wewe kama mzazi ndio utakuwa ndiyo njia ya kufikisha mtoto wako awe ni mwenye kufika level ya juu. Wewe ndiyo mzazi, ndiyo njia. Ndipo Yesu alisema mimi ndiye njia ya kufika kwa Mungu. Lazima wewe mzazi pia uweze kuwa njia ya familia yako kuweza kufika kwa Mungu. Na tena wewe ndio tu bado tu vile vile wewe tu ndio njia ya watoto wako kufika kwa shetani. Lakini walipinga na wakapinga amri za Yesu, wakatafuta kumuua, lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu, wanadamu walipanga mipango na Mwenyezi Mungu pia naye akapanga mipango na wakashindikana. Na Yesu akawaambia, mwili wangu nilimtolea yule aliyeniokoa katika mauti. Mwili wangu sikumtolea yoyote, mbali nilimtolea yule aliyeniokoa katika umauti. Juu alikuwa anataka kuuawa, lakini Mungu mwenyewe akamtoa, akamwepushana, akamuokoa na umauti. Alilia, akaomba. Sasa kama wewe mwenyewe hujui kuomba, hutaki kutafuta elimu, utaomba vipi? Eloi, Eloi, Eloi. Aliomba sana dua na kwa kulia sana, na Mwenyezi Mungu akamuokoa, na akasema kwa hakika kwa sababu ya kulia sana na kuomba dua, Mungu wangu alinisikiza na Mungu wangu akaniepushana na umauti. Na akasema mwili wangu sikumtolea yoyote, nilimtolea yule aliyeniokoa katika mauti. Wewe sema Yesu alikuja akabeba msalaba, sijui akakufa kwa ajili yako. Yeye hajakufa kwa ajili ya mtu, bali watu ndio walimtafuta kumuua kwa sababu ya ukweli na haki aliyokuja nayo na elimu aliyokuja nayo kufundisha watu. Na hapo ndipo alipofikisha miaka yake 30, ndipo alianza kusambaza elimu. Na watu makafiri wakaona kwa hakika watu wengi wataswadiki, ndipo walianza kupiga Yesu vita na kutafuta kumuua kwa sababu ya haki ambaye aliteremshiwa na malaika Jibril, aweze kujifikishia watu ujumbe, aweze kufundisha watu na kuwaongoza na kuwanyorosha ili waweze kufahamu njia ya Mwenyezi Mungu. Lazima awe mfano kwao. Ndipo aliposema mimi ni kama mfano kwenu, ili muweze kufika wapi? Akawaletea tabia njema, mjifundishe kwake muweze kufika kwa Mungu. Na akawaambia mkitaka kufika kwa Mungu lazima mpitie kwangu. Lazima yani mjifundishe kutoka kwake, mjifundishe kutoka kwake, muweze kujifundisha kutoka kwa elimu aliyokuja nayo. Ni sana vile utaambia mtu unapotaka kufika Amerika lazima uweze kupitia kwa airport, ama lazima uweze kufika kwa ambassador wa kukata wa kushughulikia mambo ya kwenda wapi nje, na bila yeye huwezi fanya nini? Huwezi fika nje. Ukitaka kwenda Dubai, utaka kwenda Amerika, ukitaka kwenda wapi ulimwengu, kutoka katika nchi yako lazima upitie kwa ofisi fulani. Hiyo ofisi ndiyo njia ya kukufikisha wewe Amerika. Hivyo ndiyo Yesu alijaribu kumaanisha, mimi ndiyo njia ya kufika kwa Mungu. Kidhani hapo tumeelewana vizuri. Mimi ndiyo njia ya kufika. Yeye ndiye alikuwa amekuja na elimu ya kujifunza, muweze kujifunza ili muweze kupokea ufalme wa Mwenyezi Mungu. Lakini hapo ndipo alipigwa. Lakini wakifikiria watammaliza, Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akamuokoa. Ndipo Yesu mwenyewe akakwambia, mwili wangu sikumtolea yoyote, bali nilimtolea yule aliyeniepushana na mauti. Kwa sababu alikuwa ni mpole, mwenye tabia njema na muungwana, na kwa kulia sana na kuomba sana, na Mwenyezi Mungu akamwepushana na umauti. Kidhani hapo hilo jambo limeeleweka vizuri. Elimu ndiyo bora. Elimu ndiyo Yesu aliyokuja nayo, na manabii wote ndiyo waliokuja na hiyo elimu ambayo tunastahiliwa tujifundishe. Hiyo hiyo tu elimu, ukiangalia elimu na manabii wote ambao Mwenyezi Mungu alituletea tuweze kujifundisha kutoka kwao, tupate elimu bora kutoka kwa Nabii Adam. Wote walikuwa ni manabii Waislamu. Na kama wewe utapinga kuwa ya kwamba Nabii Adam hakuwa Muislamu, natako ni kwa saa hizi ni nani anayeitwa Adam? Nani anayeitwa Adam? Lakini ni Mkristo. Nani anayeitwa Adam? Wachana na Abraham kwa sababu walibadilisha jina la Ibrahim ikawa sijui Abraham. Sa mfano tu wazungu waliweza kubadilisha majina mengine, sijui Luti, sijui nani, Sijui Yesu akabadilishwa akaitwa sijui Jesus. Lakini sasa Adam, hilo jina limeshindikana kwa sababu yeye ndiyo uti wa mgongo tuliotoka kwake, na hakuna anaweza akabadilisha hilo jina mpaka kiyama ifike. Haya, tazama pia mkewe Hawa. Uende kwa Kiislamu, kwa Kiislamu baada atabakia kuwa Hawa, na ukienda kwa Kikristo baada anabakia kuwa Hawa. God made man, Adam and Hawa. Hawa ni Kiislamu, hilo ni jina la Kiislamu. So kwa hivyo Mungu wa Uislamu wake ulianza wakati wa kuumba ulimwengu, wakati wa kuumba mwanadamu. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Maida, ametujalieni Uislamu kuwa ndio dini bora kwetu, na tushikeni hiyo njia na tujifundishe Uislamu. Lazima tutafute elimu, tusibakie majina tu, tutafute elimu, na pia watoto wetu tuwapeleke wajifunze elimu, wajifundishe tabia bora, ili wasije wakawa msiba kwetu siku za mwisho. Usizae mtoto ukose kupata matunda kwake. Usipande mumea ukose kuvuna matunda kwake. Kila mmoja hupanda mumea hutarajia matunda. Hakuna yoyote anayepanda mumea kutarajia hasara. Kila mmoja tumeongea na nyinyi, hilo jambo limefahamika vizuri, tumeelewana. Leteni watoto wenu wenye mnakaa Kitengela, leteni watoto wenu karibu pale unapofika pale Masjidil Haqqan iko hapo karibu, elimu iko hapo, ni elimu bora, mtoto wako aweze kupata elimu. We leta mtoto wako hata kama ako na miaka 3, bora anajua kutamka, anajua kuongea, pia atajua ikra, atasoma. Bora anajua kuongea. Kama atakuwa na uwezo wa kuita mama, Anajua ako na uwezo wa kuita baba. Mbona asikuwe na uwezo wa kutamka kalimati ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Atakuwa nayo. Ni vyema ukalete mtoto wako. Kimbieni muokoe familia zenu, leteni watoto wenu wajifundishe elimu bora pale msikitini Haqqani. Wanafundisha elimu zote mbili. Tuko na elimu ya Kiislamu na tuko na elimu ya Kizungu. Mtoto mdogo kuanzia miaka 3 kuendelea mbele, elimu ya Mwenyezi Mungu haina mwisho wa umri. Hata mzee unatafuta elimu, utafundishwa. Hata wewe mzee uko na miaka sijui 100 na ngapi, bado uko na nafasi bora ya kutafuta elimu ukajifundishe, na ukinapotafuta elimu ni bora zaidi kuliko kukosa elimu. Pelekeni watoto wenu mnapofika Kitengela tauni, leteni watoto wenu pale Masjidil Haqqani, iko hapo karibu na National Oil. Unapofika hapo, hata ulizia tu wenye wako pale tu, utaonesha hapo kwa mafuta National Oil. Hiyo madras iko hapo, wako na watoto wote. Tuko na watoto wanatoka Kitengela, wa Kitengela yenyewe. Tuko na watoto wanatoka Mlolongo, tuko na watoto wanatoka mali tofauti tofauti, wanajifundishia hapo. Walimu wapo na ada yake ni kidogo sana, kidogo sana, hata uwezi ukakula siku 2 ukamaliza ikaisha, yani ikawa bado iko. Ada yake ni kidogo sana, ada yake. Wewe kazi yako kama wewe mzazi tu ni kupatia mtoto yako, kumpatia tu mavazi bora na kumleta awe ni mwenye kujifundisha elimu. Wewe kazi yako ni kumjali upande wa mavazi, upande wa usafi, upande wa tumbo. Yale yote yaliyobakia kama ni tabia na mengine, lazima mtoto wako aweze kupata elimu, ajifundishe, na wewe mzazi muweze kusaidiana na mwalimu kunyorosha mtoto aweze kunyooka angali mdogo, aweze kunyooka awe mmea bora, ndio mwishowe anapokuwa awe na matunda bora kwa jamii na familia hapa duniani na siku ya Kiyama. Pia wewe mzazi utavuna matunda bora kwa kupeleka yule mtoto wako aweze kupata elimu ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana ndugu wapenzi Waislamu mnaonisikiza, ndugu wanadamu, kina dada, mama, nyinyi wote ninashukuru kwa kunisikiza siku ya leo. Wacha tukome hapo, insha Allah tutaendelea tena siku ingine. Usisahau kufuatilia, na ukitaka kupata ujumbe wote, ukitaka kupata mawaidha yote, we ingia tu kwa mtandao, we subscribe Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abrahamu Wekesa, itakuleta mawaidha yote. Usubscribe na ulike na ushare, na uweze kufinya ile bell, uweze kuweka all, utapata ujumbe wote tunapoweka hivi. Wewe ndio utakuwa wa kwanza. Kwa hakika utapata faida bora. Tumeleta elimu yote, tunafundisha upande zote, hatupakui. Kwa hakika sisi wote ni wanadamu na sisi wote ni wadhaifu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.